Sasa unafahamu kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amesema kwamba matendo yote haya nyie malaika andikeni, malipo yake andikeni, lakini funga niachie baina yangu mimi na mja, msiandike hizi, mniachie mimi, nitalipa mwenyewe, nitaandika mwenyewe, nitazinoti mwenyewe, msiziguse, ziacheni. Funga ni baina yangu mimi na mja. Tunafahamu ni kwa nini Allah amesema haya? Allah Tabaraka wa Taala amesema haya kwa sababu anajua, yeye ndiye anayemjua mtu zaidi kuliko mtu mwenyewe anavyojijua. Anamjua yule ambaye amekusudia kufunga hii Ramadhani, ila ikiisha Ramadhani ataendelea na uovu wake. Amemjua yule ambaye hata ameamua kubadilika na kufunga hii Ramadhani kwa lengo la kubadilika moja kwa moja. Anamjua yule ambaye anafunga kutokula chakula mdomoni, ila ndani ya nafsi yake ni muovu na mchafu. Anamjua, anamjua vizuri. Kwa ndo maana akasema niachieni hii funga, nitailipa mwenyewe, mimi ndo nitakayeishughulika. Kwa hivyo tujijue kabisa, Allah ndiye anayeangalia hii funga, mtu kafunga sahihi au si sahihi. Kwa hivyo yule ambaye ataenda kwenye kufunga hali ya kuwa akijua kabisa kwamba mimi nimeacha zinaa kwa ajili ya Ramadhani, ikiisha Ramadhani nitaendelea na zinaa. Mimi nimeacha kubeti kwa sababu ya hii Ramadhani, ikiisha hii Ramadhani nitaendelea kubeti. Anajidanganya nafsi yake mwenyewe, kwa sababu huwezi kumdanganya Allah wewe. Allah ndo anayejua wewe una nia gani leo na kesho ya kesho. Anajua tu huyu amesema, naona amekurubia kuacha. Tena wengine hata haachi, anaacha tu asubuhi, fika jioni kafuturu, kaenda kubeti. Sasa huu ni mtihani ndugu zangu, huu ni mtihani. Kuna mwingine kaacha kampeleka mwanamke akakae kwao saizi, alikuwa anaishi naye kinyumba, kampeleka kwao akakae saizi, anasubia Ramadhani ifike ipite amrudishe tena. Wewe naye pia acha kudanganya ndugu yangu, unajidanganya nafsi yako mwenyewe, umdanganye Allah. Danganya nafsi yako na wanaokuzunguka, lakini sio Allah. Allah umdanganyi. Allah anataka watu gani katika Ramadhani ambao atawalipa vyema kabisa bila kinyongo? Watu ambao Ramadhani inakuja kama fursa kwao kubadilika na kuendelea kuchuma. Kama Ramadhani hii inayokuja fikra yako ni kubadilika, kwamba nilikuwa nikifanya uovu fulani, ila kupitia Ramadhani Mola wangu nijalie nibadilike, nisirejee kwenye uovu fulani. Huo uovu nilikuwa nikizini, basi ya Rabbi nijalie Ramadhani hii iwe sehemu ya mabadiliko ya mimi kutokurejea kwenye zinaa. Dawa ya zinaa ni moja tu, kuoa. Ulikuwa na beti, ya Rabbi nijalie hii Ramadhani iwe sehemu ya mimi kuacha kubeti. Dawa ya kuacha kubeti ni viboko tu. Maana wewe mwenyewe usipoamua kuacha kubeti, hamna tekeza kwa kukupa dawa nyingine ufanye ili uache kubeti. Acha kubeti, fanya kazi za halali ndio dawa yake, sio viboko. Fanya kazi za halali. Ukishinda kufanya kazi za halali ndio viboko sasa vinafuata. Ulikuwa unafanya mambo mengine kadha wa kadha wa kadha ambao unayajua, mimi siyajui, ila wewe na Mola wako mnayajua. Omba Rabbi, hii Ramadhani iwe ni sehemu mimi kuyaacha hayo mambo, nishikamane na mazuri, niwe mwema, ili ufaidike na malipo. Walai nawaambieni, kuna watu wanafunga toka tarehe 1 mpaka 30, lakini hamna kitu kinasoma kwenye akaunti zao, wanashinda njaa. Tuchunge kuwa watu hao, tuwe watu wa faida, tuwe watu wa kupata nini? Faida. Na ili tupate faida, maana yake ni tuachane na mambo yanayotutoa katika misingi ya Mwenyezi Mungu, ili Allah atulipe kwa kile ambacho tunakifanya. Tumche Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah akasema, funga ni baina yangu na mja, niachie mimi ndiye nitakayelipa. Si amefunga kwa ajili yangu, nitaona nitamuona. Kwa Allah ndiye anayejua hiyo, anajua yaliyopita kwako, yajayo kwako na yaliyopo kwako. Kwa anajua unawaza nini, umefunga kwa ajili ya nini, ili kuepuka na aibu za watu, anajua. Wewe mwanamuziki unaimbaga miziki ya haramu, mapenzi, unaonesha maneno ya mabaya kwenye miziki yako, watoto wa kike wamevaa uchi, wewe mwenyewe umevaa uchi. Subiri Ramadhani ifike uache, ili uipishe Ramadhani, ili ikiisha Ramadhani urejee kwenye mambo yako tena ya kiuasi. Unajidanganya nafsi yako. Unapaswa kumcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sio tu Ramadhani, maisha yetu yote yanapaswa kuwa katika nyanja hiyo. Allah Tabaraka wa Taala ndiye mjuzi zaidi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.